Yesu Kristo mfalme wa falme, tunakutukuza na kulinua jina lako juu kwa sababu umetupenda upeo Bwana, hata kutukusanya tena kama ulivyosema kwamba wawili au watatu wanapokutanika kwa ajili ya jina lako Bwana Yesu uko pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nakushukuru. Tunakualika Mungu mwenye nguvu, karibu sasa Bwana uweze kuzungumza na watoto wako Baba ambao uliwanunua kwa damu ya thamani pale Kalvari msalabani. Roho Mtakatifu, nafunga malango kuzimu, nafunga kuzimu na mauti haitakuwa na nguvu katikati yetu. Baba, nakushukuru. Karibu Bwana Yesu, uyatoe ya Kristo Bwana katupashe habari. Ewe Roho Mtakatifu, nakualika ukaseme na nafsi zetu, ukaseme na watu wetu wa ndani Bwana, kwa neno hili tukabadilike, likatuchonge, likatutengeneze, likatufanye kuwa wapya. Karibu Bwana, sasa ukachukua nafasi yako, seme Bwana, ili Bwana tuweze kupona. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, damu yako naiachilia ewe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ipate kumosha kila mmoja wetu. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Basi tutakwenda kujifunza somo. Somo la leo litakuwa na kichwa cha somo kinachosema madhara ya kuto kukaa kimya. Madhara ya kuto kukaa kimya. Wengi wetu kama wana wa Mungu tumejaa maandiko. Ziko haki nyingi za kimungu ambazo tunazijua kwamba hizi ni haki zetu kabisa, haki stahiki ambazo tungepaswa kupewa pale ambapo tunapoanza kuona namna ya uonevu au namna ya mambo fulani yanapotokea. Hivyo huwa tunaweza kutamani kujitetea hata katika maeneo mengi mbalimbali. Kuna mambo hapa ya kuelewa zaidi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunajifunza madhara ya kutokukaa kimya. Kuna mazingira mengine yako, maeneo mengine hautatakiwa kuongea au kujibu. Kuna maeneo mengine utapaswa kukaa kimya, kwa sababu shetani naye huwa anangoja mtu azungumze. Magomvi mengi, marumbano mengi, mafarakano mengi huwa yanatokea kwa sababu ya kujibu. Kwa mfano, mtu anaweza kaja akatuma na shetani kwa hila, anakuambia mliona jinsi lilivyo. Maana yake lengo uchukie na wewe ujibu. Ukisha jibu tayari pale pale bomu linalipuka, ugomvi unaanza. Inaweza kuwa ni katika familia. Unajua umeolewa na mtu ambaye hajaokoka, ni mataifa mpagani, anatoka huko kachanganya kichwa, kanywa hizo pombe zao hizo, anakuja anakuletea lugha chafu. Na wewe sasa, kwa sababu umeshajua wewe ni mwana wa Mungu, unataka uanze kujibu, hatimaye unashangaa kofi unapigwa. Madhara ya kuto kukaa kimya. Sasa tunakwenda kuliangalia hili jambo katika engo nyingine kabisa. Na ndio maana wengi wakati wa Yesu walianza kufikiri labda Yesu ana kiburi, mbona anaulizwa na wafalme hajibu? Ndugu yangu, sikiliza vizuri. Katika kujibu unaweza ukafungua mlango wa kumpa adui nafasi, na wakati maandiko yamekwisha kusema kwamba na wala msimpe ibilisi nafasi. Katika mahakama huwa kuna mambo matatu, majibu matatu ambayo hata mahakama huwa wanaweza kusikiliza. Huwa kuna jibu la ndio, huwa kuna jibu la hapana, na huwa kuna jibu la kukaa kimya. Maana na kukaa kimya nako ni jibu. Wewe kwa mfano, mtu umemwambia jambo fulani alafu amekaa kimya, maana yake ni nini? Maana yake hata ukimya ni jibu. Ni lazima mwenye akili ujiongeze kwamba ni kwa nini kanikalia kimya. Sasa hebu angalia Marko, huyu ni Yesu wetu ambaye ni Mungu wetu, kiongozi wetu, ambaye ndiye mwanzilishi wa wokovu wetu. Hivyo kama sisi wanaye ni lazima tutembee kama alivyonenda yeye. Kuna mazingira mengine utakaa kimya. Angalia Marko sura ile ya 14. Marko mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 60 hadi ule mstari wa 61. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu mtukufu? Unaona hapa tunaelezewa Maeneo ambayo Yesu hakujibu. Marko sura ya 15 na mstari ule wa 5. Marko sura ya 15 na mstari ule wa 5. Maandiko yanasema, wala Yesu, au tuanze mstari wa 4. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama, nina mambo mangapi wanayokushtaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Maana yake kama kupitia majibu yako walitaka wakutege, ukikaa kimya watastaajabu. Kwa mfano, unaweza ukawa unahubiria Injili watu ambao hawajaokoka, kwa mfano Waislamu, anaanza kukuuliza, yani kwa mfano au anaanza aidha kuleta ubishi na kuuliza, hivi Yesu ni Mungu? Mara nyingi utakapokuwa unakutana na watu wa namna hiyo, mara nyingi usipende kuwajibu jibu, nyamaza kimya, kwa sababu ni maswali yasiyo na maana yanayoleta magomvi hata marumbano. Yule mtu sifikiri utakapoanza kumshambulia kwamba atakuelewa. Wangapi tumewashambulia na hawakuelewi na hawaokoki, wanaanza kupinga. Ikiwa watu wanakuuliza hivi Yesu ni Mungu, maana yake amekuja na ushindani. Sasa yeye kama anauliza hivyo, yeye anamjua kwamba yeye ni nani. Na ndio maana mara nyingi mtu anaweza ukamuuliza, kwani wewe unajua Yesu ni nani? Mara nyingi yale maswali huwa ni maswali wanapokuletea watu wanakuwa hata sio wana nia ya kuokoka. Ndio maana maeneo mengine Yesu alikuwa hata anakaa kimya, anajua hawa hata nikiwajibu hawa hawataweza kunielewa. Sasa kuna siri moja hapa katika kujibu, uweze kuangalia. Zamani kulikuwa Mungu alitenga eneo la madhabahu katika hema ya kukutania, akasema ikiwa mtu amefanya kosa linalompasa kufa, kosa umefanya linalokupasa kufa kabisa, ufe uuliwe kwa sheria ya kimungu, ilitakiwa mtu huyo akimbilie madhabahu akaikamate pembe ya madhabahu. Anaposhika pembe ya madhabahu, huyo hawezi kufa. Na hiyo pembe ya madhabahu ilikuwa ina maana ya tafsiri hii ya kileo. Mtu yeyote anayefanya dhambi anapomkimbilia Yesu akatubu dhambi akamaanisha kuziacha, huyo hawezi kufa tena. Maana yake kama vile maovu yanavyofanya tunakuwa ni wafu mbele za Mungu, ile ukishatubu dhambi unahuishwa, maana yake hautakufa tena katika ulimwengu wa kiroho, utakuwa wewe ni mzima uliyetubu dhambi na kuziacha. Sasa kipindi kile cha wana wa Israeli, enzi za Biblia, huwa mtu alikuwa akikimbilia madhabahu, akiishika madhabahu, hata kama alikuwa amefanya kosa ambalo anatakiwa auliwe afe, alikuwa hauliwi, alikuwa hapigwi, haguswi kabisa, kwa sababu akishashika pembe ya madhabahu huyo mtu amepona. Hata kama mko pale mmemkuta mna mamikuki hapo, hamna kumpiga. Na ndio maana mtu wa leo akitubu dhambi, hata kama aliua mtu akatubu dhambi akaziacha akaokoka, unafikiri shetani atakuwa ana uhalali wa kumchukua huyo mtu? Hana uhalali, kwa sababu anayetubu dhambi kasamehewa, ni mali ya Mungu. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ukishafanyika mwana wa Mungu, shetani anakosa uhalali kwa lile andiko la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Shetani anakosa uhalali kwamba huyu mtu kashatubu, sasa hivi sio wa Ibilisi tena. Sasa utaona ndio mfano wa ile pembe ya madhabahu. Walikuwa wanakimbilia pembe ya madhabahu, wanaikamata. Wakishashika pembe ya madhabahu pale ulikuwa huwezi kuwaua, yaani huwezi kumuua hapo, hata kama kafanya kosa linalompasa kufa. Sasa kuna watu wawili tunakwenda kuangalia. Kuna moja Adonia na kuna moja ambaye huyu katika hiki kitabu cha Wafalme kuna Adonia, lakini kuna mwingine tena ambaye alikuwa ni Yoabu. Utaanza kuona sasa kwamba hapo kuna moja alipona na kuna moja alikufa kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Ndio maana tunajifunza madhara ya kuto kukaa kimya. Angalia sasa, sheria ya madhabahu itakiwa unaposhika ile madhabahu, pembe ya madhabahu, unyamaze kimya, usiongee neno lolote. Hata akikuongelesha nini, wewe nyamaza tu kimya. Angalia kwanza vizuri, twende Wafalme wa Kwanza sasa. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari ule wa 48. Wafalme wa Kwanza, au tuanze tu sura ya 40, mstari wa 49. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 49 hadi mstari ule wa 40 wa 53, maandiko yanasema, ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao, kila mtu njia yake. Adonia naye akaogopa mbele ya Sulemani, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa Sulemani kusema, tazama, Adonia amwogopa mfalme Sulemani, kwani tazama amezishika pembe za madhabahu, akisema, mfalme Sulemani na anipe leo kwamba hata niua mimi mtumwa wake kwa upanga. Akasema Sulemani, akionekana kuwa mtu wa kweli, hata unywele mmoja wake hautaanguka chini, lakini uovu ukionekana ndani yake atakufa. Basi mfalme Sulemani akatuma watu wakamtelemsha kutoka madhabahuni, naye akaja akamwinamia mfalme Sulemani. Naye Sulemani akamwambia, enenda nyumbani kwako. Maanake huyu Adonia alipata kibali mbele za Sulemani hata hakuuliwa. Ameshika pembe za madhabahu. Lakini hemu angalia sasa madhara ya kutokukaa kimya. Angalia huyu naye Yoabu. Yoabu naye sasa aliponzwa na maneno ya kinywa chake. Ndivyo nawe mwana Mungu unaweza ukaponzwa na maneno ya kinywa chako. Angalia sasa Wafalme wa Kwanza sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari ule wa 28. Tena habari zikamfikia Yoabu, kwa maana Yoabu alikuwa amemfuata Adonia, ingawa hakumfuata Absalomu. Yoabu akakimbilia hemani kwa Bwana, akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa mfalme Sulemani ya kwamba Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni. Ndipo Sulemani akamtuma Benaya mwana wa Yehoyada akisema, enenda umpige. Basi Benaya akaja hemani kwa Bwana, akamwambia mfalme asema hivi, njoo utoke. Naye akajibu, la sivyo, ila nitakufa papa hapa. Unaona, kabla ashike madhabahu nyamaze kimya, akasema akasema hapa, unaona, la sivyo ila nitakufa papa hapa. Akakiri kufa kwa kinywa chake mwenyewe. Sheria ya madhabahu, pembe ile ya madhabahu ulikuwa ukiikamata usiseme. Yeye akasema la sivyo ila nitakufa papa hapa. Naye Benaya akamletea mfalme habari akisema, hivi ndivyo alivyonena Yoabu na ndivyo alivyonijibu. Mfalme akamwambia, fanya alivyonena, umpige ukamzike, ili uniondolee mimi na nyumba ya baba yangu damu aliyoimwaga Yoabu. Aha. Naye Bwana atamrudishia damu yake kichwani pake mwenyewe, kwa kuwa aliwapiga watu wawili wenye haki na wema kuliko yeye, akawaua kwa upanga. Wala babangu Daudi hakujua habari hiyo, yani Abneri mwana wa Neri, jemadari wa jeshi la Israeli, na Amasa mwana wa Yetheri na jemadari wa jeshi la Yuda. Unaona? Sasa angalia hapa. Ilikuwa ukimuua mtu akashika pembe za madhabahu ilikuwa ni kosa kubwa mbele za Mungu, walikuwa hawataki kuua, lakini yeye walimuua kwa sababu alionyesha ukiri wa kinywa chake. Alionyesha ukiri wa kinywa chake, na ndio maana mwana wa Mungu, maandiko yameshasema katika ile Yohana sura ya 10 mstari wa 30 kwamba mimi na Baba tu umoja. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa kwamba tumepewa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Mwana wa Mungu huwa ana asili ya kuumba. Hivyo unapoomba uzima unakuja uzima, unapoomba mauti inakuja mauti kabisa. Na ndio maana shetani huwa anangoja uzungumze. Mwana wa Mungu, silaha moja ya kujilinda ni kinywa. Ukiweza kuzuia mdomo wako utashinda mambo mengi. Utashinda mambo mengi sana sana sana, mwana wa Mungu. Kwa sababu siku zote mtu anayejilinda katika kuongea, huyo mtu ni mkamilifu kabisa. Na ndio maana wakati wote ni lazima tukiri kushinda. Lazima ukiri kushinda wakati wote. Yaani usikiri mwingine naugua naanza, yo yamkini nitakufa, oh yamkini nitakufa. Utakufa kweli. Kwa sababu kinywa chako unaposema mwana wa Mungu, hivyo unasahau kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliye na asili ya kuumba. Unachokiumba ni nini basi? Umeumba mauti, utavuna mauti.
Na ndio maana huyu alisema la nitafia hapa hapa, na kweli kafia hapa hapa pamoja akashika madhabahu. Kwa sababu alisema atafia hapa hapa, akashaumba mwenyewe kakiri, na waliomuua hawakuhesabiwa dhambi kwa sababu kakiri yeye mwenyewe. Na ndio maana maandiko kwenye Mithali sura ya 18 mstari wa 21, Mithali sura ya 18 mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Unaona, mauti na uzima, wewe ndio mwenye uwezo wa kuamuru uzima kwenye ulimi wako au kuamuru mauti katika ulimi wako wewe unayezungumza. Na shetani anatendea kazi maneno ya ulimi wako. Unaanza, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Na nyimbo wakati tulikuwa tunaziimba, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, sitarudi, sitarudi. Unapozungumza shetani kwamba chukue vyote akuachie Yesu, atakuja atavichukua vyote kweli, kama vile wana wa Ayubu. Atapiga watoto wako atawaua, atapiga mali zako ataziua, atapiga miradi yako ataiua, atateketeza kila kitu. Halafu utaanza, Mungu, nimetenda dhambi wapi? Yesu, nimekukosea wapi? Unasahau kwamba ulimwambia shetani achukue vyote akuachie Yesu. Sasa kavichukua vyote. Unashangaa vitu vyako vinakongoloka. Na ndio maana mwana wa Mungu lazima tuangalie unapo katika ukiri wako unakiri kitu gani? Ndio maana maandiko yanasema wewe hata kama ni dhaifu dhaifu, usikiri udhaifu. Unajua, nikupe ufunuo moja hapa. Oh, haleluya. Ikiwa ni mgonjwa, usikirikiri ugonjwa tu. Yaani mimi niko hoi jamani, nakaribia kukata roho, nakaribia kufa. Maandiko yamesema sintakufa bali nitaishi. Hebu angalia Zaburi sura ya 118 mstari ule wa 17. Zaburi sura ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Nitoe ushuhuda mfupi. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anaendesha pikipiki, akapata ajali mbaya, akawa akaumia kichwani masaa 8 kazima, lakini akawa anaongea, sintakufa bali nitaishi, sintakufa bali nitaishi. Mpaka sasa hivi yupo hajafa. Yaani unapoonyesha ukiri ndipo shetani anakosa nguvu. Angalia kitabu kile cha Yoeli. Nataka nitoe ufunuo mfupi sana hapa utakaoweza kumfaidia yeye anayesikia. Kama unanisikia uweze kuelewa sasa kwamba haya mambo ya kiroho iko namna yanavyoenenda. Angalia kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Yoeli sura ile ya 3 mstari wa 10. Yafueni majembe yenu yawe mpanga, na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Yaani kama wewe ni dhaifu dhaifu, sema mimi ni hodari. Kwa nini? Jua udhaifu upo kwenye mwili. Hii miili yetu hii miili ndio inayokutana na udhaifu. Lakini mtu wako wa ndani hana udhaifu, yuko hodari. Hivyo usikiri kupitia huyu wa nje. Huyu wa nje nia yake ni mauti wewe. Huyu wa nje nia yake ni mauti, ila wa ndani nia yake ni uzima wa milele. Na ndio maana yule wa ndani inatakiwa amuongoze huyu wa nje. Ukiona mtu wa nje ana nguvu kuliko wa ndani, ujue wewe dhambi zitakutawala. Kwa sababu huu mwili wa nje utawaka tamaa, utatamani uende ukasengenye, ukafanye uzinzi wa sherati. Lakini yule wa ndani akiwa na nguvu atamwambia huyu wa nje, wewe ulevi ni dhambi, usengenyaji ni dhambi, matusi ni dhambi. Huyu wa nje atatii. Na ndio maana hata kama huku nje unaumauma, umelala kitandani, uko hoi, umetundikiwa dripu, usikiri ugonjwa. Mwambie, sema mimi ni mzima, mimi ni hodari. Kwa ule ukiri wako utafanya na huu mwili Mungu akutie nguvu upate kupona katika jina la Yesu. Ndio silaha moja ambayo wana wa Mungu inapaswa tuitumie. Kuna maeneo mengine wewe nyamaza. Shetani anangoja utamke nini? Anangoja utamke nini? Maana mwanadamu mwingine katika kuzungumza Anaweza kazungumza kwa akili zake, asiwe Mungu anayezungumza. Ndio maana Yesu akasema, mtakapopelekwa kwenye mabaraza mkaanza kuhojiwa, msianze kufikiri fikiri nini mtakavyojibu, ila Roho wa Mungu atawapa saa ile kitu cha kujibu. Na ndio maana mara nyingi hata kama unapoletewa jambo la kutatua, umeulizwa, sio tu kujibu haraka. Kwanza tulia, tafakari kwanza, muulize Roho Mtakatifu, kuna nini hapa, nijibu nini Bwana, nijibu nini? Sio tu umeulizwa kwa kuwa sasa unaelewa sasa tayari unaanza kuongea hapo. Hapana. Kuna wakati mwachie Bwana ajibu mwenyewe. Mwachie Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Sio kila maeneo unaweza kujibu tu unavyojua wewe, hapana. Kwa sababu shetani anamngoja mtu katika kujibu ili aweze kumnasa. Kwa sababu sisi wenyewe wana maombi huwa tunamwomba Mungu kwa hoja za maandiko aliyojifunga Mungu mwenyewe. Kwa mfano, tuangalie kitabu kile cha Isaya. Hebu kwa mfano tuangalie Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 25. Maandiko yanasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mungu ameshasema, kumbe hatazikumbuka dhambi zetu. Na unapokuwa kwenye maombi unatubu, kisha tubu, mwambie Bwana, Baba, ulisema kwenye neno lako, wewe ni Mungu unayetusamehe makosa yetu kwa ajili yako, wala hutazikumbuka dhambi zetu. Bwana, dhambi zangu usizikumbuke, uzifute. Unaenda kwa mujibu wa neno la Mungu alilosema kwa ile ahadi yake. Alisema nitakurudishia afya ukiwa unaomba, utadai Baba nipatie afya kwa kuwa ulisema. Na shetani vile vile anatumia maneno kuja kuwateketeza wana wa Mungu. Alisema atakufa, sasa kamuueni. Na utakufa kweli, utakufa kabisa, kwa sababu ulionyesha ukiri, na Mungu ashasema kwamba si nitakufa bali nitaishi. Wewe umesema utakufa. Shetani anapokuja kukuua, mlango atautumia, utakufa kwa kuwa ulishasema. Na ndio maana hii ni saa ya kufuta maneno yote uliyoyatamka ukasema nitakufa, ukayafuta kuanzia leo. Mwambie Bwana nisamehe, nilitamka maneno haya kwa ujinga, kwa kutokujua. Bwana naomba unisamehe. Yesu nisamehe, nilikiri kushindwa Bwana, wakati wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tena umesema katika ile Yohana sura ya 15 mstari wa 5 kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Manake Yesu, kwa kuwa tuna wewe Bwana, tunayaweza mambo yote katika wewe Yesu ututiaye nguvu. Sasa kwa nini ulikiri kushindwa? Kwa nini ulikiri udhaifu wakati una Yesu anayekuwezesha katika mambo yote? Sasa ona, katika kukiri kushindwa kwako, ndio maana shetani kakamata maisha yako. Shetani amekufunga, huwezi kutoka hapa na pale, kwa sababu ukiri wako wewe ulifungua mlango kumruhusu adui apande magugu yake, apande magonjwa yake, apande mapando anayoyajua. Sasa leo ni siku ya kubatilisha, ni siku ya kukana maovu yale, ni siku ya kukiri uzima. Mwambie shetani, mimi ni mshindi, mimi ni mzima, mimi siumwi, sintakufa bali nitaishi. Mwambie shetani, mwambie anasikia. Anasikia. Unaumwa figo, madaktari wamesema hiyo figo yako wewe usijui itapona, hutapona, sijui utakufa. Mwambie Bwana, mimi ni mzima, sintakufa bali nitaishi, kwa kuwa Yesu bado anaishi ndani yangu. Kiri uzima, sio anze kutetemeka na kuanza kuogopa. Oh, nakufa, nafanyaje? Unayoyaongea ndio yanakutokea. Sasa ni wakati kumwambia Mungu kwamba Bwana, ni kweli nilikuja mbele zako nikaleta maneno mabaya, nikasema kufa kufa. Sasa natubu, Bwana Yesu nisamehe. Nilitamka kushindwa wakati wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, uko ndani yangu. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Urekebishe na Bwana. Mwambie Bwana kusamehe. Huu ni wakati wa matengenezo, kwa kuwa shetani amekamata wana wa Mungu wengi. Yaani mwingine anaugua ugonjwa. Ule ugonjwa wangu umenirudia tena. Yaani umeshaupa na jina kwamba ni ugonjwa wako. Yaani mpaka shetani anakucheka. Yaani umeshajikubali kwamba huu ni ugonjwa wako, kwa sababu unauguaga mara kwa mara, unasema yaani huu ndio ugonjwa wangu. Ule ugonjwa wangu umenirudia. Maana unaposema ugonjwa wako, na shetani anaubandika, anapiga na muhuri kwamba huu ndio ugonjwa wako. Tena huu ugonjwa utampeleka kuzimu. Ukiri wako umekuua. Ukiri wako umekuangamiza. Ugonjwa wako wapi? Magonjwa ni ya wana wa shetani. Magonjwa ni ya shetani mwenyewe anayeyatengeneza, sio ya kwako. Utasemaje ugonjwa wako wewe? Oh, ile presha yangu imenirudia. Ni presha yako. Yaani umeshaikubali presha yako sasa.
Inatokaje sasa wakati umeshaikubali? Haiwezi kuondoka. Yaani sisi familia yetu ni ya kimasikini. Hivi hujui unaumba. Unaposema familia yenu ni ya kimaskini, maana yake umezidi kukandamiza ule umaskini. Yaani nchi yetu ni masikini, ndio maskini utazidi kweli. Nchi maskini wapi umejaa madini hivyo? Ni ujinga wa akili. Hicho ni kifungo cha akili. Mmejaa madini. Madini ya dhahabu yamejaa. Almasi ambayo haipatikani maeneo mengine zaidi, lakini Tanzania, Tanzanite iko Tanzania. Madini mengi yapo, lakini unasikia nchi yetu ni maskini. Huo ni ukiri wa ujinga ambao shetani anaupitia huo, na kweli mnakuwa maskini, mali mnazo mnaibiwa kwa sababu mlikiri ujinga, mkakiri kushindwa. Na ndio maana mwana wa Mungu kiri ushindi, hata kama huna fedha mfukoni, huna hata shilingi 100, sema mimi na fedha, kwa maana imeandikwa kwenye ile Hagai sura ya 2 mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa unasemaje huna hela? Unasemaje huna hela wewe? Hata kama zimeisha mfukoni, kiri una fedha. Sio kama utakuwa unasema uongo, hapana. Katika ulimwengu wa roho wewe ni tajiri, maana wokovu ni utajiri usiopimika. Wewe ni tajiri. Yesu alifanyika maskini tuwe matajiri. Yale maneno yanakuwa yana nguvu katika ulimwengu wa roho, yanaumba. Ila ukianza, oh, familia yetu yani hapana, ina shida sana, yani sisi hii hatutaendeleaga. Hautaendelea kweli. Mwambie Mungu awezi kukusaidia sasa. Rekebisha na Bwana, mwambie Bwana nisaidie na unisamehe, nilifanya kwa ujinga, kwa kutokuwa na ufahamu. Baba, nakushukuru leo umenifunulia haya. Mwambie Bwana kusamehe, mwambie Bwana kusamehe, na uzidi kumwomba ili akutengeneze, aondoe hayo maneno katika kinywa chako yaliyokuwa yanakupa kushindwa, kushindwa, kukiri kushindwa, kushindwa tu. Mwambie Bwana ya kusamehe, auoshe huo ulimi wako kwa damu ya Yesu, akutengeneze, akusafishe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Umelituma neno hili Bwana kwa watu wako wanaosikia. Naamini Bwana kila mmoja amesikia. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, ukampe neema kila mmoja akili kushinda siku zote, asikiri kushindwa, asikiri magonjwa magonjwa tu. Mwingine mimba yake ilitoka wakati alipobeba mimba, amepata mimba nyingine, anaanza labda na hii hapa itatoka. Maneno haya nayabatilisha kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naongea mwana wa Mungu sasa, naongea taifa takatifu la Bwana, ninaongea raia wa mbinguni, jasusi wa mbinguni, naye mwakilisha Mungu duniani, yeye akiniwakilisha mbinguni. Ninasimama kubatilisha, ninasimama kupiga, kupinga na kuvufuta kila laana, michoro iliyorushwa kwetu kwa vinywa vyetu vya maneno yetu wenyewe. Baba, damu yake msamehe kila mmoja wetu, tusafishe. Baba, nakushukuru ewe Bwana Yesu, nimeomba utamuongoza kila mmoja kuchukua uamuzi wa kufanya katika jina la Yesu. Sema amen. Yesu Kristo mfalme wa falme, tunakutukuza na kulinua jina lako juu kwa sababu umetupenda upeo Bwana, hata kutukusanya tena kama ulivyosema kwamba wawili au watatu wanapokutanika kwa ajili ya jina lako Bwana Yesu uko pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nakushukuru. Tunakualika Mungu mwenye nguvu, karibu sasa Bwana uweze kuzungumza na watoto wako Baba ambao uliwanunua kwa damu ya thamani pale Kalvari msalabani. Roho Mtakatifu, nafunga malango kuzimu, nafunga kuzimu na mauti haitakuwa na nguvu katikati yetu. Baba, nakushukuru. Karibu Bwana Yesu, uyatoe ya Kristo Bwana katupashe habari. Ewe Roho Mtakatifu, nakualika ukaseme na nafsi zetu, ukaseme na watu wetu wa ndani Bwana, kwa neno hili tukabadilike, likatuchonge, likatutengeneze, likatufanye kuwa wapya.